Yo.
Nairobi.
Hey.
Nairobi.
Kwani
Habari zenyu. Mbona umesema eh?
mi mwenyewe umenishtua. Nashangaa Nairobi, Nairobi ni nini?
Nairobi, habari zenyu. How are you guys doing? Yo.
Nimefeel kama niko kwa kiconcert kidogo kidogo nianze. Yeah.
Bas, ukihost zako ndio hizo.
Next up, give it up for, give it up for.
Shulak.
Eh.
Shulak. You feel me?
Poa lakini.
Yeah, niko fiti. Mimi I am, yeah, I'm Nairobi. Hey, you guys, mko out here mna slay, to be quite honest.
Eh.
Hey, mnang'ara. Wacha nikwambie. Sasa, how many weeks? Tuseme one. Yeah, no. One, either 1 or 2 weeks ago. Your sister over here has been scrolling on the media and getting inspo and whatever. Hey, you guys, si mnajua mambo ya nguo. Hey, unajua kuna, hey, kuna, yeah, sijui niseme ni fashion ama ni creative wearing ama ndio nini.
Fashion.
'Cause unajua kuna some of us who just throw 1 2 3, unaona, ah, this works, tunaenda na hii, alafu hii story inaisha. Kuna mtu anajua kustyle nguo sijui 16 ways, the same cloth ama the same style, like so many white t-shirt, black trouser, ataiweka sijui na flannel, sijui na nini, and you're there like, where
Eh. Kwani mi nafanyanga nini?
exactly. Alafu let me tell you, mimi fashion industries ama ndio clothing whatever, mimi ndawakujia, nitawapata.
Before watandike, before watandike.
Hey!
This is the Awesome Twosome Podcast, wewe full of charm.
Double the fun.
And I go by the name Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew.
Musician also, unanifeel?
Hey.
Ama baba.
Hapana, tusiende na hiyo jina. Naweza peana wimbo hapa kimchezo tukijoke na sina pesa.
Walai.
Uanze kuona kuja hapo unasema tu you look depressed. You look depressed.
Look depressed. Shindwe, may you never do.
Eh.
Anyway, Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kahunatic. And
So you are saying, ngoja kuna point sijapata. Same outfit.
yeah, 16 ways of style.
Anai style kuanzia chini, kiatu nini.
And I'm like,
Kuna watu wako blessed na hizi vitu.
and so like unaweza pata trouser ni ya black, shati ni white. Hiyo ndo sasa na style. Like kuna venye ateka hiyo shati ya white ikae sijui aje, alafu avae na flannel na viatu sijui gani, alafu avae sijui na aifanye ikae crop top na sijui ni. I'm there like, we unaweza ivaa 16? Mi najua only three ways: black and white as usual, black and white na maybe trench coat ama jacket or something, black and white and I don't know, a sweater on top, jumper. Of course hiyo itakuwa black and white because jumper ni a different thing. And you're there like, 16 ways, 16.
Mimi vile nikipiga jeans, t-shirt na kabomba jacket naonanga nime style yani kidogo kidogo watu ukaamua kupost useme style by
Ume manze, unaonanga wewe na A$AP Rocky mko hapa.
ama kakaki na shati ya maua unaona
Bas, exactly. Ah, sasa yeye na hiyo kaki na hiyo shati ya maua, au sijui 24 ways to style the same to, hey, you're like,
different ways na inaingiana.
ama pia figure ya msee ukwa, by the figure, mi ona figure ya mtu uko important.
Imagine I don't think so. Acha nikwambie, I met a girl. I met
Mbona ume
mtaka msherati sana hizi episode.
Ah, hatukujudge.
Unajua kawaida vile maboi tunasemanga, oh, nataka mtu ako na kanyama kidogo.
Yeah, ako chubby, ako thighs, same thighs, yeah.
Juzi niende hiyo nyama sasa. Kadem kanakaa hivi.
Hiyo kichwa ya mbuzi.
Haikuwa kichwa ya mbuzi, ilikuwa nyama nyama.
Yeah.
Kadem kanakaa.
Yeah, it is.
Lakini vile kalikuwa kamedress. Kwa zile za.
Mashallah.
Me I think ni vile una dress body yako.
Pia nguo zingine lazima,
I think ni vile una dress, I think vile una dress body yako ndo inafanya inakaa either attractive ama
some pia body figure, kwa sisemi body shape hata body figure.
Which reminds me, sijaiona nini. Unaona hizi vitu mademu valia za kudanganya watu. Hii kama haga ya uongo. So nimekuwa nikisikia hiyo stuff for a while now.
Yeah.
Sijaiona. Sasa juzi nilipata mannequin imevalishwa.
Utaziona hata house
Niko zile za, na hii mannequin imebeba.
imejaa, unaona ma cotton pads and stuff.
Kuangalia hivi kumbe niko zile za wait, you mean inakuanga hivi?
Yeah.
Unavalia alafu unavalia dress.
So ni ka biker, then imekwa, niseme it's like either cotton ama padding fulani, una feel ni kama haga haga ya ukweli.
Kipadding, yani so hata ukishika una feel. I think sahii kilimebaki ni ile tu watu wanasemanga Tupatane swimo. Wacha hizi dates zipigwe swimo.
Yeah. Hata swimo anaweza vaa.
Hakuna.
Yeah.
Swimo utavaliaje na hizi?
Huyu kwani ajui gender yetu? Wewe kwani hujui hawa?
Niambie ni swimming costume gani hii?
That's why I said Nairobi.
Utavalia swimming costume gani hii?
Unajua hadi kuna makeup huwezi toa.
Oh, so hata mkienda swimo bado wanakaa.
Eh, wewe unaona what?
Mi ya makeup na unishtua. Ndio maana sipendi mademo. Okay, si ati sipendi mademo makeup, but na prefer ni kupata in your natural element.
Yeah. Makeup huchange msee. It's true. Yeah. But kuna yenye anaweza ingia nayo swimo na hata upanguze aje, haipanguziki.
Juu naweza kufia na makeup. Naweza kufia na makeup alafu baadaye. So ndo maana mi prefer hata kama unapakanga, mi nataka kuona a couple of times.
Yeah. Kumuona natural.
Kwanza nabambika sana nikikupenda in your natural state.
Without.
Sasa ukipaka makeup sasa, you know.
Yeah, true. Hapo ni kweli.
So, oh, huku umemaliza.
Nilikuwa sema fashion industries ama ndo clothing brands or whatever.
Clothing lines.
Kwanza za women, you guys msifanye niwazimike nianze yangu tu niwape compare vibaya sana, because how the hell are these people
Shida ni gani? Mbona mnatubebanga hivi these people?
XY chromosomes? Mbona trouser zenyu hazi inaitwaje? Mi hata niseme kufade ama whatever. Jeans zenyu hazi unaweza vaa jeans for like 5 years na inakaa mpya. Inakaa kutoka skuli buy hadi hiyo 5 years hiyo siku inakaa to the same. Like kama imeharibika maybe a bit of like some white and whatever. Za madem. Hey, hey. Trouser tu ni buy 6 months after.
I think
Huku it's gone.
oh, kuraruka.
Kabisa. Alafu sile kuraruka.
Kuraruka.
Alafu unajua ni jeans.
Ama ni material.
Inaweza kuwa lakini haikuwa ni jeans zote. Juu jeans ina, unajua jeans ni hard. Si ka hii inaitwanga tights. Tights unaweza elewa because it's a cotton, it's a okay, hata jeans pia kuna za cotton, but unaelewa like huwezi linganisha tights na jeans. Jeans, hey bwana, us thick people, sijui muongeze another layer or something, ama you just find a way to pad the thick thighs saving lives thing, because all of you are failing. Almost all clothing brands have tried. You guys are just useless.
Is it because maybe you guys are too, unajua ukiangalia mapaja maybe ni juu ya hiyo.
Yeah. But si pia najua other thick guys who their trousers are still, kwanza they are better than ours.
Oh, wako na jeans na
Alafu amjaieka mfuko after tumeteta for like I don't know how long. Guys,
jeans za madema zinanga nini?
apart from kale ka coins hatunanga ingine. Alafu utabuy trouser iko na hiyo part ya mifuko and whatever, ukiingiza mkono there's nothing. Ushai like imeshonwa, unaona venye mfuko uka, yeah.
Iko hapa yani.
Alafu ni you guys, man, come on.
Nini vidole tu ndo zinaweza nimekupata.
Mwache your jokes please, because us who don't want to carry, okay, I have big hands, but sisi wenye hatutaki kubeba sijui nini kwa kidole, ushaiona mikono za dem venye si ubeba karibu dunia nzima kwa mkono moja.
Mnakuanga na vitu mingi.
Yeah, exactly manze, we have to carry a lot of things, so prioritize on pockets and just use better material. Hey, kwanza nguo zetu ni more expensive than, no, yenyu ndo more expensive.
Zetu maboi we. Mademu unajua hadi mko na viatu za mbao.
Maflats. Plato.
Yani it's so unfair yani. It's so ndo maana nyi hupiga luku hivyo.
Mi siwezi jua because I have big feet, man.
Wale tu ukiangalia wase wengi watu wenye huku wameka tule tu vitu chini, twingi tunakuanga tu nini.
Ah, lakini hapana hadi
Alafu mkienda tu mtuoshe mtupake Star Soft.
yeah, okay.
Tule tu vitu tu hapo shoulder nini.
Tuoshe mpake sasa. That's so beautiful.
Ni hivyo.
But pia nyi mnaweza ng'ara. Gikomba Sam.
Kuna dem juzi aliniambia akafungua biashara, hizi fungua biashara ya kuuza vitu za maboy. Juu alikuwa ananiambia CCS ni expensive na si hufika bei because it's very hard.
Woi, why? Yeah.
Hata huwezi compare bargaining yetu na but sasa alikuwa anasema shida yetu inakuanga shopping inaweza kuwa once in a unaenda unabuy vizuri alafu unaenda kwa zile za sasa, alafu unajua madem nyi utaenda uone yako kanini, uone sijui palazzo kwa zile za I want that one nini.
Yetu. Millennium, true man. Yeah. Ni buy. Yeah.
You guys
I have like 50 clothes in a week.
are lucky. Unajua mimi nilikuwa napitia closet yangu ni kwa zile za oh, tuongeze tu jeans mbili sasa, alafu tu interchange na hizi tusukume mwaka ingine kama moja na nusu hivi.
Mwaka. Mwaka na nusu.
Unanipata? Jeans nne ni jeans mingi sana. Unapiga. So of course hutavalia jeans kila siku. Uko na kaki, uko na sweatpant.
We?
But sasa huwezi compare. I think hata ukiangalia closet yangu utaisha. Huwezi compare na yako. Mi siko hapo.
Yeah, true, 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 true.
Kitisho, najua hii tisho naweza valia leo. Alafu Friday kama nitaipiga.
But unajua fashion yenyu na yetu hujajua differently.
Aha.
Mi nikivaa kaa nyinyi. Okay, si as in see the same cloth. As in I mean, tuseme uko na t-shirts different colors, saba, maybe 10, whatever. Alafu you have like, let's say 10 trousers. That can last you for a while. For you, sindo? As a guy.
Yeah. 10 trousers.
It can last you a while.
Hey, 10. Hey, 10 ni mingi. Hey, hey.
It can last you a while.
Yeah.
Majins kadhaa za black, zingine za nini nini nini. Mimi ai, hizo 10 ni 6 months worth. Kwanza trouser. Oi.
Ni all vile unasema zina beat.
Nikivaa 6 months sina nguo ya kuvaa the rest of the year because we nguo zetu ni kaa, I think they're cheap because they're not heavy material or something. Lakini hapana, trouser zingine.
Oh, maybe.
Trouser zingine zouka but 5 years on.
Uko zile za sasa hii ni ya nini?
Yeah, exactly. Anyway, nimemaliza kurant my guys.
That aside. Haya.
Acha sasa tusikie Mr.
Are you aware?
Hair.
Are you aware that stammering is actually a thing? Are you aware that what you are doing now, we are actually very lucky?
Yeah. Oh, for real. So unaweza
As in stammering is a thing.
see disability.
Unasikianga hata kwa Biblia Musa akisema mimi usinitume juu.
Mustama. Yeah.
Mi niliona hata kulikuwa na event ilikuwa imeorganiziwa juzi tu. Yo, stammerers. As in there are people who can't express themselves. Kuna mtu hawezi construct one sentence.
Kabisa. Yeah.
How are you? How are you doing? I am doing great. Before malize hiyo.
Yeah, atakuwa ha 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 how are you?
Nilikuwa unajua mi kitambo nilikuwa dhani ni mchezo because I've only met one stammerer in my life.
Yeah. Okay, I've met a couple, but I thought it was a disability. I didn't think it was like, yeah.
Like a disability ile design ya maybe
Yeah. I thought inakwanga classified as a disability because it's a verbal.
mi sijui, but I did not realize how lucky I was until nikaona hiyo kitu, niko zile za wait.
Umemeet mmoja peke yake?
Hawezi na huyo hata si full stammerer. Si ile, ni ile kidogo ana
Nile tu kidogo kidogo. Enda.
enda hivyo.
Yeah.
Ilikuwa Rema, nilikuwa nacheka mbaya na alikuwa best, haikuwa that bad.
For real? One.
Alafu sasa akijam ndo anastammer mara mbili.
Yeah.
Plus hata mimi I think at some point I was a stammerer. Not like a full blown stammerer. Ile at times nilikuwa na kitu kama hiyo.
Kidogo tu. Ah, yeah, okay.
But sasa ndo nilikuwa na kumbe like it's a serious thing hivyo.
Wait.
Kuna mtu hawezi construct sentence, yani utatake long. Huyu mtu hamwezi have una vile tuna have conversation.
What do you mean stammering is umesema it's a thing, yeah, like what do you mean?
It's actually a thing. Me
Like
as in people
ingekuwa pia sisi ama like juu mi najuanga stammering is a disability for real.
Sasa nilikuwa namaanisha as in stammering inakuanga.
Oh, huku unajua.
Sikuwa najua inakuanga that bad. Mimi nilikuwa najua hiyo kidogo ya maybe ukuwa umetense unashindwa.
Yeah. Yeah, unashindwa kutoa hizo maneno.
Kumbe sasa unaweza shindwa ile kabisa kabisa.
Kuongea hadi, yeah. Yeah.
Hey, mi niliona hiyo kitu ilikuwa featured niko zile za wait.
It's an actual thing.
It's an actual huyu mtu hata kujiintroduce haizi.
Si kujifanya. Yeah. Haizi. Anashindwa, ana, yeah.
Kwa zile za hey. Hey.
You used to be a stammerer.
Si ile mbaya.
Wewe.
Ile si ile mbaya. As in ile tu utasita sita kidogo alafu.
Wewe.
Sister, usichukulie ati stammerer full blown ni ile. Sasa ndio. Sasa ndio nilikuwa nasema.
Ah. Is that stammering?
Kitu kama hii. Hiyo ni kustammer bado ama?
Okay. I don't know. Maybe it is, but
Hiyo ni stammering pia kivyake.
ah, okay. But is the one thing I know we are lucky about is shrubbing, manze. 'Cause okay, karibu kila mtu ameshrub. But imagine okay, having heavy tongue is different from shrubbing. Msianze kuingilia watu wako na tongues heavy ati oh, wale wa kuna lisp na kuna heavy heavy whatever.
Heavy tongue. Ile ya bien.
Ama ndo ni the same.
Ya bien ni?
No, lisp is different. Bien, I think ni heavy tongue. Hiyo ni heavy.
But how does a tongue
Yeye na Eric Omondi ni heavy tongue. Kuna lispers.
sasa? Aha.
Lisp, I think lisp ni ile ya R and L or something. No, hiyo ndo shrubbing. Alafu saa kuna lisp. But shrubbing, man, yo, mnafaa kuacha kuchekanga watu wakishrub, no offense. Hiyo kitu si funny.
Hapana, ingine nayo huwezi fungia.
Zi.
Ingine nayo huwezi.
Zirore.
How have you done? Ume double shrub aje surely?
Sasa kama wewe utafungia aje hata kama ni wewe.
Unajua umeanza sro, oh, sro.
Hiyo ni exposing exposing kitu kale kabushiness ndo kongo umejifunika nako kidogo.
And then akamalizia ati oh sorori. I'm like, what? Akisema. No, shrubbing is understandable because akili yako inaweza kuwa hai.
I feel hakuna ni background.
Okay, yeah, kuna background, but kama wewe una shrubbing ya background,
Ni background. Unaona kama watizi. Watizi wakiongea si ushaisikia
what is hiyo si shrubbing? That's actually how Kiswahili is supposed to be spoken.
R ina speliwa kama L.
Yeah, nyi ndo mlijifanya posh huku.
Hakuna, hakuna.
Modernized.
Hakuna.
Modernized.
Huwezi niambia watu waongee the right Swahili.
Kiswahili inafaa kuwa hivyo. Ushaisikia mpwani akiongea ati yo.
Aiwe, ya wapwani uko wafiti.
Lakini ukumbuke pia wapwani wako modernized kidogo over TZ.
Ya watizi so watizi ndo Waswahili wa shamba.
Okay.
Then watu wetu wa coast ndo
The originals. Modernized.
hao ndo kidogo wameweza kuibalance.
Wamekula outside life. Lakini shrubbing is a, mnafaa kuacha kucheka because it's a natural thing. Like nikisema it's a natural thing, hiyo ndo sana za cheka because enyewe umeshrub a whole sentence manzi.
We shrubbing I think
No, if it's not umesema natural grown what umesema?
nini ya background, ile background yenye umetoka.
Yeah, if it's not background, hiyo ndacheka.
Like for instance the way Somalis talk.
Oh, shrub.
Azi but naona hiyo background yao kuna vile wao pronounce vitu.
Oh yeah, exactly.
The same wa Meru kuna vile wao, the same wa Kikuyu.
Exactly. Unaona, so hiyo utaelewa, ah, it's this way. But for mtu kama mimi mwenye naongeanga fluently, if you shrub a whole sentence, ah yeah, you're catching me on the ground, manze. Mimi ai a whole sentence, ah yeah, hata mchezo bana. You know, you feel me? So anyway.
I feel you. Juzi, I had a really embarrassing experience. I served nudes for like a whole 10 minutes or so. As in, siku serve nudes zile, si zile nudes ati.
Hey. Sams, nimekwambia ukiingia ina situation one mistake.
So mi natembea.
Hey.
So mimi, on this fateful day, nimetoka.
Okay.
Nimepiga, nimetry kumatch outfits vile umesema, ka jeans ka black, t-shirts sijui inakaa aje.
Yeah.
Hiyo siku mademo wananiangalia mbaya. Najua.
Ama kajua ameuma vizuri fashion.
Nikajua.
Umeiva leo, yeah.
Jua hii. Leo inakaa pia nagonga na hit all the right spots.
Yeah.
Shangaa mbona mademo wananiangalia hivi.
Sana, yeah. What happened?
Then nikaenda, unajua hii analogy yangu ya Nairobi kila mtu ni mwizi. Like I don't trust in mimi in Nairobi I don't trust anyone.
Yeah, it's true, yeah. Kwanza tao. What?
Mi kwanza
Nikikuona close to me,
to unajua natembeanga ni kama alafu it's so unfortunate, yani it's so unfortunate lazima uharibu sura.
unaharakishwa.
Ama yani lazima tu ukae unapproachable.
Yeah.
It's so unfortunate lazima pia ukuwe na hasira ndo ukae mtu ako na hasira, yani usikae tu.
Alafu lazima usumbulie. Ah, usikasirike hivyo. You're like, it's a must. Siti nataka, yeah.
So I'm walking, huyu boy ananisimami. Tunapitana hivi, alikuwa kwa simu. Anaacha kuongea na simu ananisimamisha, niko zile za mimi not today Lord, not today, mimi siko ready.
Yeah, ndio hiyo. Not today, Lord. Yeah.
Akanifuata. Bro, zip.
Ukajua.
Leza ayayayaya. Kumbe mademu wako wananiangalia juu nakaa fiti. Nilo nashindwa mtu atawezi kuambi.
Ooh, yeah.
Leza hadi nikahepa ile route nilikuwa nimetumia nikitoka home nisipatane nao tena. Juu kwa hapo ukijiambia vile ati your jeans, ati yenyewe babangu hapo alifanya kazi.
Oh, yeah. Yeah. Ali XY chromosome.
Kumbe ni wewe, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe ulikuwa unajiembarrass hapa.
Hey. Kioi, oi. Wait, how far were the chicks to see? Like, walikuwa mbali sana ama ni along the road?
Asi ndio unapatananga na dem hivi. Alikuwa amekunotice pale lakini umenotice hiyo eye contact.
Eh, imekufuata.
Kuna vile. Mwingine amekaa chini unaona unatembeanga hadi uko zile za hadi unaanza kujifeel hivi.
Yeah. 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 Uko like, ah, leo. Leo nime suit and tie.
That aside, quick question. Am I an introvert or an extrovert? Nataka ku settle scores hapa.
Introvert, to be honest.
Introvert. Then I've never been an extrovert, si ndio?
But you can. Okay. Ai, uongo.
Exactly.
Z.
Because kuna time nilipigwa banta nikaambiwa ati mi ndo na force kuwa introvert.
Someone tried to convince me that I'm not an introvert and was like,
Hey, Sam si extrovert, msimdanganye. We, msim mislead tafadhali.
thank you. At least somebody understands.
Msim mislead. Hey, Sam si extrovert.
Somebody understands.
Sam is an introvert who is open and jovial and whatever.
To conversations.
No, to people you feel comfortable around. So, as much as mnaweza juana ile ya kabisa, as long as ha feel comfortable to be jovial and whatever, hatakuwa.
Exactly.
Yani mnaweza juana ile deep end, but kama feel anataka kuwa jovial, atakuwa. But if ana feel anaweza kuwa na he's comfortable with you, he will be.
Ah, let's talk about networking.
Ebu before tuende hapo, I also have a question.
Mm. Eh.
Allow me to ask you, because you know me longer than the person who told me this.
Uh-huh.
You've seen my face leo, sindo?
Mm-hmm.
So, tulimeet too abruptly. Alikuwa like, "Hey, uko around?" I'm like, "Yeah. Tuweza patana. I'm around your home, your place." I'm like, "Ah, haina shida. Pitia tu useme hi, uende kwenyu.
Mm.
No offense."
Mm-hmm.
So tulipatana and then the first thing, it's a guy. And you know my rule of no hugging.
Mm.
So I was like, tulipatana and then nikampea mkono, akanisalimia and then akaniangalia hivi like for like 3 seconds and then alikuwa like, "You're not okay." I'm like, "Hey. Where?"
Mbona?
Alafu jongea for a while, tujapatana for a while.
Mm-hmm.
So I'm like, "Hey, umekuja na moto." I'm like, "Why?
Mm-hmm.
Mbona una feel siko okay?" Ako like, "There are three things with you. One, when you're not okay, you start slowly kunyamaza na umenyamaza for a while." I was like, "Yeah, okay."
Mm-hmm.
Two, when you're not okay, you start not taking care of yourself. And I was like, "Okay."
Mm-hmm.
And then three, because you're not taking care of yourself, your face starts to show as the first thing.
Breakout.
Yeah. So I was like, "Unajua aje kama sikukula kitu ikanipea allergy or something?" And then it was like, "No, kuna breakout ya allergy, alafu kuna breakout ya not taking care of yourself." And I was like,
Najuanga kuna kuanga na nini?
"Why do you know?"
Najuanga kuna hiyo breakout ya acne ile time uko stressed, even for me it happens. But mi sijui kuna na acne as in
I do, sahi, hapa.
ndo nimeuliza breakout juu kuna utu kidogo na kawaida unakuanga clear.
Yeah. Sasa sikunywangi, like sija take care of myself 'cause maji.
Maji ukunywi.
Yeah, so ali notice. I was like, "How umenotice aje na tumejuana like 2 going to 3 years?" So I was like, leo nauliza Sam. Sam amenijua for a while.
Yes, naona breakout lakini mi hizi fanya niseme ati uko nini. Walai, eh.
Siko okay. So I was also like, "Ai, kwani why okay?"
But I think as a society,
Aliniambia my face is a tall tale. One of the two.
okay, I think as a society hatupeanangi time ya mtu kufeel, kuprocess kile una feel.
Their feelings and emotions, yeah.
Unanipata? Like at times when you're stressed up, yes, uta manage kukunywa maji, you won't take care of yourself as much, but it does not mean it's bad.
As best as you did.
At least you are facing it. You're not running away from it.
True. Kwanza since umesema hivyo nimekumbuka kitu.
Mm-hmm.
Before sasa tuongelee networking.
Mm-hmm.
I'm sorry guys.
Mm-hmm.
I've tried to connect with, okay, I don't know if you guys believe in this, but I do. Unaona venye kuna elements.
Mm.
So kuna air, water, blah, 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 blah. I believe it represents certain parts of us.
Mm-hmm.
So earth is your physical body, air is your soul or spirit or whatever.
Mm-hmm.
Water is your emotions, and then fire is like your push, your whatever. So I've been trying to connect with those things, and Sam, let me tell you. Hey!
How do you connect?
So it depends with what you want to do. Kuna to meditation is good for them to nini their fire and spirit.
Mm-hmm.
Their fire element and their air element.
Mm-hmm.
Kuna mwenye meditation is the worst thing they could ever do, to be quite honest. So yeye sasa ana prefer either kuspend time na themselves alone, just not sitting down and still, just doing anything else.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna, so it depends with whatever you feel like doing. I came to find out I am so disconnected vibaya sana from, okay, my fire element is okay, my air element is okay, but my water and earth, kwanza my water, I was like, how am I so disconnected with my emotions and the way I'm always like leaving space for me to learn and whatever.
Mm-hmm.
Kidogo nikakuja kujua.
So water and earth ni kama zimenichanganya. Ehe.
Okay, earth ni physical body. For me, earth ni physical body because obviously earth and then yeah.
Aha. Mm-hmm. Mm.
So water ni emotions, how you feel, how they flow. Si unaambiwanga let your emotions flow, blah, blah, blah. Air for me is spirit, like spiritual. So yeah, and fire is, niseme push, your grit or something.
Ah. Uh-huh.
Like your fiery feeling.
Mm-hmm.
Yeah. So my fire and my water element, my fire and my air element are okay because I am connected spiritually and I'm good with the fire thing.
Mm-hmm.
But now my earth and my water element, so my physical body and my emotions, I'm so disconnected.
Mm-hmm.
And I was like, how am I disconnected to my emotions?
Okay, how is the nini? How is the, okay, disconnected to the emotions. So basically you don't pay attention, you don't.
No, I do.
Uh-huh.
But sasa hapo ndo nilikuwa confused because I was like, nakuanga so connected, najuanga nikiwa sad. I know how to know my feelings. Hata kama, yeah.
At times unajua hata iki approach unajuanga una observingi tu kwa zile za it's about to go down.
Yeah, exactly.
Mm.
So you know yourself emotionally, but I'm not connected to myself emotionally.
You know yourself. Oh, usha lose your connection.
I know my, yeah.
So you can't like calibrate it.
Yeah.
Kuna vile unajuanga nini. I feel like it happens though.
I know my emotions. I know when I'm sad, nini, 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 but I don't know, niseme I don't know who I am when I'm sad. That makes sense. No.
Ah.
I don't know who I am when I'm not numb.
Mm. Mm-hmm.
Do I say numb ama calm ama chill? One of the three.
Tuseme calm. Yani ile time uko nje hata ukaambua ujiexpress hujui unaweza sema nini.
Yeah. Sijui naweza anza wapi.
I feel like it happens.
Does it?
Yeah, I feel like it happens.
For me, no, kuna mse anajijuanga sad, happy, whatever, whatever, whatever.
Every nini.
They know themselves like.
Yes, you know yourself, but I feel like kuna point mtu hujiachilia tu fua.
Lakini unaona hiyo ni kujiachilia.
Mm-hmm.
Hii ni sijui. Si 100%.
Ama maybe you're just transitioning.
Azi, when I'm transitioning, I know when it's a transition. Hii nayo ni facing things I see ignore.
Mm-hmm.
Things I didn't know juu.
Ama maybe you're not paying attention as much as you should.
Yeah, that's also one of the things.
Maybe ni you're paying attention, yes, but not as much as you're supposed to be.
And then sasa kenye nilikuja kujua what's wrong with my physical body.
Mm-hmm.
It's holding in to, nikwambiaje? How do I put this ndo samielewe? Let me try and see. Haya, tuseme you've gone through something, ndo. So your body knows, ukigo through this, this is how you feel, this is what goes down.
Mm.
So unajua of course mwili lazima, like akili na mwili lazima take note, this is how it went down.
Mm-hmm.
So if anything else happens, itakuwa like, ni kama last time, so we know what to do, we know how to navigate. Nilikuja kujua because of when I was young, sikuanga na hiyo freedom ya kujua emotions are supposed to be expressed this way ama they're supposed to be, this way or that way. Like enyewe tukiwa young hatukuwa tunajua emotions because sita blame our parents, but it was like emotions were not a thing.
Mm-hmm.
Unanifeel?
Yeah.
So
Mm-hmm.
my body was holding in all this information. So hata sijai process hizi emotions za kitambo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo ndo saa disconnection ilikuja. Because sasa from what my body knows as emotions and what I know, two different ways.
Mm-hmm.
Juu mwili yangu sasa iko, nisemeaje, to the point where, haya, unakumbuka ukiniambia you keep people a distance away because of things that have happened.
Yeah. Mm-hmm.
That's the same thing that's happening with me. But now, mimi, my authentic me and where my body stands, two different places.
Mm-hmm.
Mi najua, neza, tuseme the same instance, it's a friend, this happened, that happened, hiyo ikaisha. So now I'm keeping these others at a distance. But now mi najua I don't want to keep them at a distance because something new might happen. New experiences are there. They are bound to be experienced. But my body knows nothing should go beyond whatever we already have experienced.
Mm-hmm.
So sasa tuko in a nika fight.
Mm-hmm.
Juu mwili na push, mi na pull.
Ah.
Juu sija process hizi vitu zote already mwili najua. Na mi sikuwa najua mwili na hold. So I'm there like, hey, sasa what are this, man? Hey, kujijua ni hard, man.
Unasema we hii jani jani.
Then ndo nikakuja kujua TAT ni therapy yangu. Sasa kuja kujua TAT ni therapy yangu, karibu ni sabotage.
Really? Uh-huh. Hey. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, nili uamini kwa zile za wait aje sasa.
Hata si hivyo, because again my body knows like good things don't last. So sasa imeshikilia ile notion ya repel kila kitu.
Oh, before iishe, before
Jiprotect, before tuanze kusuffer ati imeisha and shit.
nile nitakuacha before uniache.
Repel vibaya sana.
Hiyo nini, acha niweke nini.
Yeah, bas, exactly. Sasa mi najua this is going well. Eka energy yako na focus hapo. Ikiisha ni sawa, tutatoa.
Oh, but the body is saying otherwise.
Exactly.
Tuende.
So I didn't know I had that fight between me and my body. Sasa I'm there like, mbona na sabotage vitu zingine when they're good for me and stuff?
Zile si
Like sizipei chance ama whatever. So I was like, sasa this week ndo nilikuwa like, sifanyi kitu hii wiki yote, let me just sit down and just ask myself, why do I sabotage good things and why, what goes on in my mind ama my mathematicism to the point where hii ndo naona ndo solution ama hii ndo naona juu kuna vitu zingine zofanyika, you're like, ah, imefanyika vibaya, but then how notice when ndo unazirepel ni venye ujui.
Yeah.
Like your body is trying to keep you safe, it's built that way, it's built to do that, your brain, body, whatever, but then we mwenyewe ujui like this is what your body is doing. So I was like, hey, hizi ni ma what this sasa, what was but then it's a good journey, but where
Self discovery. Ni juzi tu tuliongelea kitu tukasema one day you wake up, one moment you know yourself, the next you don't, because hata mi imefika point, hata sijui naweza sema I know myself to what extent.
hey, it's yeah, haujui kitu, yeah.
Like I just can't tell. I've already submitted to the fact that by the way wewe
You're ever growing, ever changing, ever whatever, yeah.
one moment you think you know, nga zile za zile constant sawa, because at times tunaona kama ile tunasemanga vile tu ulisema I'm a morning person, you're a night person, hii unajua ni constant.
The other one you don't, yeah.
But then at times unaweza kaa hivi jiulize, are you really a morning person? What
Ama unakaanga tu kwa giza, yeah. Ama ni situation inakukalisha hapo, yeah.
But then after some time unapata kama ulikuwa umeveer off kidogo, umerudi kwa zile za fitness.
True.
Oh, I love fitness. At times najua napendanga fitness kweli wewe, ama inakuanga
Unaamka unaboeka, uko like, napendanga hii kitu
napenda hii kitu kweli. Then you realize kumbe ilikuwa tu ka motion, but you still love this music.
Yeah.
Unaona hata podcast. Podcast nakwambia times pia mi kuna time nakanga hivi niko zile za ama una forcing hii kitu. But again you're like you enjoy doing this.
But unaona huo unauliza, mine was just straight on sabotage.
Ile oh haiwaka twende twende twende.
And then the one thing was, sijui mbona na sabotage vitu. Hiyo ndo issue.
I think if things at times keep going south, naturally unapata it's a thing.
You're just sabotaging them.
It's like ni kitu kama love.
Juu
If you are raised to bad love experiences,
Yeah, utai brush off vibaya sana. But unaona ni wewe una brush off. Una get kenye na mean?
ndo nasema unaisabo like you see clearly this is a good thing.
Yeah.
This is a good thing going on.
Oh.
Let's say you hook up with someone, unapenda vibe ya huyu mtu, then unaanza kuona inaanza kuget serious.
So uko like, let me just, yeah.
Unanipata?
Yeah.
In the moment ulikuwa umeflow nayo, you are just in a state of flow, you're meeting up, and you're like, wait, it's happening.
Yeah.
Time for us to leave. Simama, tuende.
But again, pia wewe uko in that choice.
It's a thing. Hauko in that choice.
Sasa yangu.
Sikia, ulikuwa umeflow tu. Na vile unasema good things zina happen, si juu nataka zi happen, ina flow tu, si ndio?
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa by the time una realize by the way kitu ina flow, ndo uko zile za hapana, hakuna vile ina flow. If kitu ina flow sahi, basically what does it mean? In the future this thing will be, it might be good for it might go both ways.
It will stop flowing.
It might be good.
Oh yeah.
Analogy kama hiyo ya mapenzi, yaani unaona mtu mna vibe sasa mnaenda kwa zile za by the way mimi si, alafu sasa by the time una realize mkivibe unakuanga tu in that state of hata mkimake hizo phone calls, so ikuangi ati intentional, ni ile unajipatanga tu unapenda tu huyu mtu.
Ama ikwe unaona hadi chance and opportunities hapa, yeah. Yeah. Okay, yeah. Flow. Yeah.
Sasa ile time ina quit by the way, ni kama kuna kitu ina build up hapa kwa zile za no, I'm not setting up myself for this again.
Yeah.
Yani usha come to the conclusion that there's no way it will be good. Tumepatana ama bado?
Yeah, yako naelewa. But sa nasema, tuseme wewe unataka kuipea chance. But niseme akili iko like azi.
Oh, sasa si wewe una make choice, sasa ni akili inakataa.
Yeah. Wewe unataka by the acha ni try. Mi naona iko fiti, iko sawa. Let me try and But now your brain is like, ah, your brain is set up to sabotage everything.
Oh. Tuseme you are not in complete sync with your own being.
But ndio hiyo bas, ndio hiyo.
Juu sasa juu ingine hata ni unakuanga zile za hapana. Akili na try kuconvince kwa zile za no.
But exactly.
But imeanza ni kama imeanza kuwa roho kwa zile za hapana.
Sasa ni vice versa.
There's no way this project is going this well.
Ndio hiyo. Sasa bahati yangu ni si, like nilinotice naweza sabotage TAT after the downfall with my docus. Sasa after the downfall nilikuwa like, shit, labda TAT itakuwa the same way.
Oh, kwa zile za hata iko headed for this.
But then I was like, hapana, give TAT a try.
Naipata. Naipata.
Mwili yangu ni nani? Ilikuwa like, oh, sijui nipigia tu Sam umwambie, oh, you know, sijui nini.
Ah. Tu hii kitu I'm going through a rough time, acha tu let's call it quits for a while, alafu inaeleweka.
I was like, z, this time, yeah. Exactly. Mpaka I was like,
Imagine it's completely understandable.
hii ni nini? Ndo nikakutext nikakwambia acha nitoke social media. Maybe ni mi nilikuwa najiambia maybe ni social media, maybe ni unajua pia sometimes ukiscroll kitu you might not know what toll it's taking on you.
Inaeleweka.
Uko hapo tu kusema, ah, nakafiti, story inaisha, but ujui mentally ama emotionally.
The impact it's
Yeah. So I was like, ah, maybe ni juu socials naonanga kuna watu wanapata views, and I was like, aya sawa, toka social media tuone venye kutakaa. After kutoka I'm like, bro, ni nini? What's going on? Sasa ndo juzi nikajua.
no, there's nothing to blame. Lazima utafute kitu ya kublame.
Exactly. You're like,
Jota mimi nimenotice na mimi lazima kila time lazima nitafute kitu. Like if something is not going, lazima nikuwe zile za nani na
ama ni ile, ama ni hadi karibu jiblame ukuwe like, ama ni nini?
but
Unafeel hapana, hapo umeforce. Ah, sawa, ni nini? Haujui? Nothing. You can't even explain to some, huwezi, like siwezi kaa chini na Sam nimwambie na sabotage juu ya hii. Alafu huwezi resonate kwa msee na sabotage tu.
hii maisha hii.
As in, why?
Alafu na vile vitu they don't go the way unataka.
Tumekuwa good all along.
Sijui kama ni mi pekee ama, but haziendi. So I think nasema inaeleweka hiyo design ya ile kitu unataka i work out a particular way, hai work out that way.
Yeah.
Na vile tunasema hiyo design ya docus, this is something you love. Zile za sasa mbona umeput all your time, energy.
Effort and everything. Yeah.
Zile za kwani hii podcast sifanyi the same? Nafanya the same. What makes me think itakuwa different?
Exactly. Itaka, yeah.
Ati ita
Sasa I was like, mi niko sawa, naweza push, but then kuna hiyo feeling ya sabotage. I was like, hii inatoka, like what's good, ni nini hii, what's awezi put a finger on it, you can't nini. Sasa juzi ndio nilikuja ku break down hizo vitu zote now. We
najua hapo ndo mtu hufuata ile analogy ya since ushachoma, choma kabisa. Unasahau repercussions zake zitakuwa worse.
ni worse.
Sasa heri ungeachia tu mahali umechoma hiyo ya kwanza.
Manze, ah, that's true, that's true. Aya, you were saying about networking.
But man, hii kitu
See jokes, see jokes.
si nakwambia tuta rest ile siku mtu ataekwa 6 feet under.
Unveiling yourself. We manze,
Na hata hatujuangi after hapo kama kuna hatujuangi, hatujui, ama bas.
kama una rest ya ukweli ama pia unaenda place ingine. We.
So networking, what's your take on networking? Unaonanga kama you need to reach out to people you admire early enough, ama ile time you're already in that field yenye wako? Let's assume something like radio personalities ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Do you reach out before ama afterwards? Alafu is it weird if someone maybe looks up to you for them to ask for something and they don't follow you on IG? Ni lazima uko na follow mtu ndo useek for something.
Okay.
Unaweza pata na mtu petty ako zile za sasa unifollow unaniambia we ni fan.
Okay, it depends. Okay. I will start with social media was made for that, by the way. Ujudge msee na socials. So if you judge someone with that, hiyo ni shida yako. But I don't judge people with socials. If you don't follow me or whatever, hiyo ni shida yako, to be quite honest. The same way ukinifollow hiyo ni shida yangu. Haya. If you don't follow me and you ask me for advice, mi ndakupea. Mi sina hizo. Someone told me the only reason you're competing with someone else is because you're on the same level. Ah? It's because you're on the lower level. Ushaiona tu high class wakicompete?
Na kuona.
Exactly.
Hebu angalia ile crew ya Njugush,
High class people connect. Yeah.
Butita,
Yeah.
Abel Mutua. Like the way they just push each other.
Yeah. Unaona.
Nimeona hata wamerope in Crazy Kennar sasa. But they come to think of it,
You see?
The only reason you're competing is because you're in the lower level.
They are all eating well. Nani kwa hiyo crew wa drive gari?
That's what I'm saying.
Acha hata tuangalie hata hey, hata politicians, by the way, hata politicians nakuanga the same.
That's what I'm saying. That's what I'm saying. Watabishana kwa TV, lakini at the end of the day, who will eat?
Madeals unasikianga
Unapata wako the same kampuni moja, wameinvest both of them. You're like,
ya shares kwa zile za na on the political front vile mnapigana, eh.
how, what? Okay, sawa. Yeah. Like me, I have my own things going on, you have yours, but kuna kitu ndakuingiza nikwambie, hey, by then naona hii kitu ni poa for you, mi ningeikula yote.
Na mbona si compete at the lower level, by the way?
Exactly. That's exactly.
Hebu come to think of it, like, why is there that
That's why you're in the lower level. That's why you're in the lower level. Juu mna compete, mna competisha nini?
and a lot of bad blood?
Exactly. Ndo maana utoki hapo.
Juu, oh, by the way, come to think of it, hawa wanajua tuki huyu msee akienda pia sisi tumeenda.
Yeah. Ukisikia anywhere
Akimanage kupata access ya ule CEO fulani, that means I also have through the
uko na access ya huyo CEO through, unaona. But sasa mi ni ule wa atio juu niko na connection to Sakaja, bro fulani sina, by the way, msinikujie mkisema hey, we, amen, ndapata we ndapata manze, ndaenda kumsumbua huko hivyo.
na connection na Sakaja. Hey, simwambie nahitaji spot atutupe tupe nini
Aya, so juu niko na connection naye, naanza kuact as if I'm untouchable. Unaona?
or not to rub it off on the rest of us.
Exactly, to show off. But pia mimi, as much as niko na connection na mse, yes, kwa huyu, tuseme sasa kwa Sam naonekana I'm the big dog, but pia mi sioni Sam yes, atapata connection through mimi, na Sam akiivana na huko bado pia mi ndakula, because Sakaja atakuwa like, nilishikanishiwa na Kate, Kate anakaa kona, like there is always going to be recognition. Ama Sam atakuwa like, hey, manze usikii ni Kate, manze nini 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 nini. Juu Sam akishapanda pia niko na connection through Sam to the higher level ameenda. Lakini huyu mtu aonangi hivyo, anaonanga anasaidia huyu sana. So if you're competing, it's because you're in the low. Yeah. So if you're not connecting, like if you're not saidianaring to climb, we are both in the low, low level, including I. Hata kama I'm in the high level, mentality yangu ama whatever yangu iko chini.
Kidogo hata uko kwa bushes.
Yeah. So ukikam through niambia ati oh, Kate sijui nini, mi kaa najua, very fast, fanya hivi, jaribu ile, ukiniuma nje ni sawa. By the way, haina shida. You know, because at the end of the day, God also has his own way, karma has his own way. As in, kuna vitu mingi sana that have their own way. Sikuombei mabaya, but also remember consequences are a thing. They are a very beautiful thing. Itaenda vizuri, lakini kuna mali Mungu atakuwa like, na wewe umanje. Yes, ita ni kujia, ita ni bless, but utaripay come what may. Haya, tusonge kwa hiyo. To reach out to someone, I feel like it depends on what you're reaching out for. If you're reaching out, haya, for example, tuseme it's a business, umeanza kampuni. I know this South African guy, I think Victor something. Ukiapproach msee kaa huyo, unafaa kumuapproach na uko na some years of weight. Aya, ama niseme nani in Kenya? Unajua nani ako na kampuni in Kenya? I don't know.
Hiyo watu wengi.
Like who? Okay, any, aya, tuseme huyo.
Eugene Mbugua.
Umeenda kwa Eugene. If you're going there for him to be your mentor, then go earlier. I'd say go earlier.
Oh, si ile time ati sasa,
Yeah, go earlier. Because,
oh, and make it known to him that, by the way, I want to be in this field, nini, I'd love to learn a thing or two from you.
yeah, and I would love for you to be, yeah.
Ndo by the time unaanza, si ati ile time sasa umeanza sasa ndo umekimbizana naye vibaya sana.
Asha,
So how do you go about this?
yeah.
How do you go about this?
Hapo nayo itakaa umefail ndio ukanikujia. Kuna venye imemanja ukasema maya ama niende ule msee. So if you're looking for a mentor, go earlier.
Ah.
Always go earlier, because wako na some wisdom wanaweza kupatia, because si unasikianga watu wakiulizwa ati what would you tell your 18-year old? Sasa we ndio 18-year old wake. Anajua kenye atakuambia, atafanya hivi, mi nili mistake hapa, we enda hivi, jaribu hii. Maybe pia hiyo ni mistake, ni sawa, but mi najua hii ni mistake for real, for real.
Enda mapema. But if it's someone you're wanting to collaborate with, hey bro, usiende mapema. Enda na some years of some information.
Ah, you build the rapport.
Yeah, exactly.
So by the time unaenda, by the time you're going to ask for a favor now, msha connect na personal level, hayuko hapo, hayuko zile za of course it's a man eat man society, but kila mtu anataka kukuliwa respectably.
Yeah. Ako like, hey, no, no man. Yeah. Anaona umejenga jenga something. Yeah.
Sijui kama ina make sense.
I hear you. Yeah.
Unataka kama mtu anataka kutu ushindi utestiwa tu utumiana.
Yeah.
Like hata si hapa sahii tunatumiana kufanya TAT, ukienda kufanya vitu zako.
It's true, yeah. Yeah. You have to show something in order to get anything. Yeah.
Kama mimi ngoma natumia producer. As in,
Ngoma ya beat yake, yeye naye anatumia lyrics zako nini, yeah.
unanipata anatumia, yani, but kila mtu atakanga ako ka respect fulani ka si ile tu.
Tumepeana effort si watu wawili. Si ati mi nimeweka 60 ukanipea 30 alafu una expect 10 itoke sijui.
Exactly. Oh yeah, but no, I get it.
Exactly. So if you're collaborating, juu imagine if Kennar didn't reach a certain level. Okay, hata angekuwa low, I think wangemchukua still, but kuna place Kennar alijipush to ndio wakamuadopt.
Plus I think if people see that you are doing the right thing,
Yeah, they help you, yeah.
like if people see yenyewe you're on the right track,
And you're really trying. Si ati umekaa tu.
it's like ni kama hata nature tu itumie. You saw Kennar got a chance to push his show kwa Soulfest.
Yeah. Huh? Eh.
Bien gave him an opportunity.
Oh.
Like they performed, ilikuwa kuliko jana. Then they had these robes, una hizi robes za wasanii ko hivi, hapo imechorwa Bien. Kennar alikuwa part of the choir somehow. Ikaisha hivi Kennar, as in walijua tu vile walifanyika kuwa so seamless.
Somehow. Yeah. Yeah.
Kennar akakama akaongea, I think sasa hizo ndo zile moments wanaendanga kuchange ile mbio mbio. Kennar akakam akapush show yake hivyo.
Oh. I feel like Bien helps Kenyans a lot.
I think if this guy, exactly, I think if this guy likes you, he doesn't give a hoot as long as he sees nini.
Yeye ndo Ed Sheeran wa Kenya, manze. Hold back, yeah.
You saw what he did with Yani, cause zile za wait out of nowhere.
Manze, umse hata weza kuwa uko na ngoma tatu na si ati bangers that much, but kwa like tuweza piga collabo, akiona uko na potential atatokea in your collab, and then you see where he's at na uko three songs.
Hata ndo nilikumbuka Kennar even had done a skit with Bien before, so I think hata hiyo ndo ilisaidia hata kubuild up kwa hii.
Ona. Kennar, yeah. Sasa unaona.
Na kuna kitu na hata before hata to end up nimekumbuka kitu.
Alafu think of where.
Kuna kitu watu kufanya nini, hatukuongelea, tuliongeleanga Sauti Sol vile walisema wameachana, but hatuku highlight hii Sol Fest yao afterwards.
Oh yeah, uh-huh.
Unajua mi niliona hizo ma emotional nini, hizo ma emotional messages za watu. Hiyo time nilikampa IG vibaya.
Oh. Watu to them. Sijaziona, no offense.
Nini, oh, thank you for, ilikuwa nini, making the soundtrack to our lives and all of that.
Yeah. Oh.
Then I was like, hey.
Mi naweza delete page. Mbona mnakuwa hivyo? Mbona mnanifanya nitear up?
But after that you're like, hey, legacy kama hiyo tutaipata, legacy kama hiyo.
Yeah. Miaka mbao without
I think at the band will do the same at some point.
ama they will be themselves. Kuna legacy tu yao watabeba.
Hawa tu sijui, kuna legacy yao hata juu mi nitaishi kuinsist
Yeah. They are the next big thing.
hawa watu ni hata si ati they're the next big thing, on their own they are a big thing.
Big thing even.
Hii ni ile tunasemanga, ni ile mi hutumia analogy ya mafootballer.
Yeah.
Naonanga wale watu wanapenda football wakisema yenyewe at times kucompare Messi na Ronaldo at times ni ufala. Kila mtu ako tu kwa ni mkali, ni mkali, ni mkali kivyake.
Ni nini yao. Yeah. Yeah.
Kuna songwriter fulani unajua huyu ni mkali kivyake, ule naye ni mkali kivya.
Mbaya, yeah. Kivyake, yeah.
Ni the same analogy mi hutumia Burna Boy, Davido. Who's the best, who's the best na kina Wizkid, kwa zile za individually
Wana eat wote.
hakuna mtu ameuma nje.
Yeah.
Wote wana slap vile inafaa. Niko sure wote kila mtu uko na ngoma, hata kama umpendi, kuna ngoma yake unasikianga kwa zile za yenyewe.
Vibaya sana, true. Na umepika, umecook.
Ukisikiza huyu mwingine kwa zile za yenyewe.
Yeah.
But I feel like these guys on their own tu kivyao, wao ni force. Kwambia kwanza kama ushi attend live show yao majamaa, hai, hapo unajuanga that by the way hizi vitu zingine at times ndio complicate vitu.
Hebu ndaanza kuwasikiza juu.
Na hii nini, na hii kucompare, na hii kucompare, na hii kucompare sana.
Wewe ndo Kenyan guru.
Watu ni wakali kivyao, hawa ni wakali kivyao.
Same way kuna auntie yako upika food ina slap be different, mama yako anapika ina slap be different. You don't even know who is the better cook, eh.
But zina slap zote. Yeah, I hear you. Yeah.
But so unapata maybe huyu anapendwa sana na maybe mama yako anapendwa sana na majority of the cousins, auntie yako apendwi sana, but food yake bado slap, eh.
Wale. Yeah. Food slap. Yeah, I hear you.
But man,
Tuache kuwa compare, tuache kusema ati oh, H_art the Band at the next Sauti Sol. Sauti Sol ni Sauti Sol, H_art the Band ni H_art the Band.
H_art the Band ni H_art the Band.
Yeah. Ndawasikiza sasa Kenyan music guru.
Nangoja kuna ni band gani itakame up.
What happened to Le Band, manze?
Ile band si walipiganga, walifanyanga ile kitu na Elani.
Homie, you're number one. You guys, man. We mwache. Elani si bado wako? Ama waliachana?
Mi nashuku
At least wako ish.
hawafanyi anything.
But hawajaachana hivyo.
Sasa kama TAT hatufanyi episodes.
But hawajaachana officially. Kuna hopes.
Oh, okay, hawajasema, kuna hopes.
Ama ni kawa One Direction.
Wanafaa warudi.
Taking a hiatus alafu they never come back. Ah.
Wanafaa warudi.
But hawakusema wame take break or anything. They just went quiet. Maybe ni life.
Walienda tu silent.
Inaweza kuwa ni life. But man, I will always miss Camp Mulla. Hamkutufanyia vizuri, but it is what it is. Hey, those guys were... Hey! Imagine wangeendelea wewe.
Niulize, Sauti Sol wakipiga reunion maybe tukiwa in our 40s, unaweza enda?
Wait, yeah.
Mimi kwanza hiyo time nikuwe na watu hii hata nawabeba. Wakakuwa twendeni.
Ulienda Soulfest by the way?
Mi nilienda ya kwanza.
Si ulikuwa uende?
Yeah. Hey.
Ii. Ati hey.
Ile project nilikuwa nafanya ilichukua all the little money I had.
Ati hey.
Wali ilikuwa niende. Nilikuwa nimesema hii is a must.
Saa. Hadi mimi ulikuwa umeniambia hivyo mpaka ukaniambia tickets uko ready kupurchase and everything.
Sasa ile exactly. Sasa ile project nilikuwa nafanya, si umeanza kuipangia mapema, ilikuwa so demanding, ilibeba f.
Yeah. Ooh.
You are currently talking to a very broke man.
In fact, you're struggling.
A pauper, in fact. I'm struggling. Hey.
Akisa, mi nilikuwa nangoja kuona,
Two snippets.
kuona IG, kuona TikTok, nini nini.
Unasota hiyo siku, hata hiyo sato ya Soulfest, nimetoka shoot the previous day.
Yeah.
Pesa yangu yote. Alafu ndio ukaseme nipeeni pesa ya ticket, unakuangalia hivyo unashangaa.
Sasa wewe unatuambia nini?
Natuliza nani huyu?
Yeah.
Juu sasa hizi nini?
Akisa.
But if they ever do a reunion, no ifanye, no akifanya tukue masonko.
Eh. Heri ubebe Shulak Junior.
Hebu tuende.
Ati, vaa viatu haraka.
Ushisikie sijui kama mzee wako ashai kupiga ile ya hizi sijui hizi ni nyimbo gani mnasikizanga back then, nyimbo zetu ndo zilikuwa.
Yeah. But they true, the songs are banging.
Unaona sijui anasikiza sijui msanii fulani kwa zile za kuja.
Fleetwood Mac and whoever, yeah. Yeah.
Nendo namtupa VIP, haelewi, anaona babake huko anapiga piga manduru, anashangaa ni nini ule.
Shida sasa, what are these?
Mbona
Sasa yeye amesikiza drill vibaya sana, yeye anajua drill and whatever.
bas.
Uko hapo, sina makosa fande.
Uko hapo unaenda kumuimbisha melody.
Ako like,
Kwani hizo ni nini unasema?
yeye amesikiza Lil Maina huku huku. Sijakataa. Ati
Lil Maina hiyo time by the.
we, you guys are bad. We.
Anyway, that was a nice conversation. I think we can wrap it up.
Yeah, we can.
Anything else? Hakuna. Leo umeserve hugs. Nini imefanya uka break?
Akisam.
Nini ilifanya uka break hiatus ya hugs?
Nilikuambia nimekumiss. So, let me give you a hug. Sikusema hivyo?
Ulisema hivyo, which means ume break hiyo here.
Sija break. I just gave you a hug 'cause nimekumiss.
Oh, si ati ume break hiyo.
Ni wewe, si I'm not hugging at all. Your XY chromosomes.
Oh, bado, oh, bado, oh, bado uko.
Uh-uh. As long as you are XY,
Ah.
I am not like ni juu. By the way, I had missed you a lot. I was like, hey, na this guy. Kwanza nilikuwa na watch your music video. I was like, wow. Kijana huyu, kijana huyu. Hey! Hey, your video, you know how spicy that video is. Oh, unakaa shy cheki.
Mi sishai mi.
Sawa, hapendi kuongelea hizi vitu, but that video was beautiful.
Man, hata mi hiyo project,
Nimeiwatch hii wiki, I was like, I've watched it like ulitoa 2 weeks ago.
hata mi hiyo project ilinibamba, sijui. Hata ni one week.
1 week ago.
Leo ni one week.
It's not two, guy yenyewe mi napotea.
Ni one. Time inaenda.
Napotea. Anyway, after ulitoa, yeah, upotee tu.
Unahitaji ka holiday ki weekend kizimu uende.
So anyway, that hiyo wiki, during that week, so mi hushinda YouTube. Naingia YouTube, naonaona vitu.
Ama wacha niangalie.
Sema acha nicheze.
Acha nione flow ya hii kitu tena.
Yeah. Si nilikwambia in my liked song. Sasa kucheza, I'm like, na kametoa video, nikaingia YouTube.
Acha nione tena.
Nikaiona tena, I'm like, alafu mi kwanza the hair.
Flow iliniba. Hata mio vida kidogo ilinimaliza.
Imekunice, imekutouch heart.
Ilinimaliza. I think of all the projects nimefanya this year, with this one, all the videos are beautiful, but for this one ilikuwa na special, ilikuwa na different touch.
You honestly, all the videos are beautiful. Imekutouch mahali. Feel, yeah.
I think ni intimacy yake.
Okay. Yeah.
Unajua ingine ilikuwa, but tena kitu nilikuwa nasema inanibamba ni improvement kwa kila nini. Like looking back kwa hizi vida kumekuwa na improvement kwa kila vida.
Sector.
Siwezi sema kuna mahali ati hatukuwa on. Kitu ilitusumbua kwa the first video tuli
Mliwork on the second and the third.
work on it on the second one, on the second one, on the third one. Kwa zile za at least hakuna kitu perfect, but zimeenda zimejialign tu kivyake.
Honestly,
Plus pia kupull hiyo storyline ilinibamba. Yani iliflow tu kivyake, yani ilinimaliza.
when do you come up na storyline ama like
Ilikuwa mi na Pash. Kaa chini, unataka aje? Ehe, mi nataka hivi na hivi na hivi.
sema akasema nataka ka lake,
Tupige hivi, tupige hivi, mnaenda.
ka picnic. Akiwa video ni supu.
Hata ilikuwa tu kusell mapenzi actually.
Kumbe ni romantic on camera.
Mnasikia vile nadungwa hapa?
Sikudungi, no.
Tuko Instagram, Twitter, TikTok, Facebook.
Ah ah, ngoja. Usi clock, chill. Here's the thing. The video is so miss.
Kimawe.
Ati guy. Unaona yeye ndo anajidunga alafu anasema ni mimi.
Z.
Some kwa hiyo video, honestly, all your let me just tell you right now, all your projects give me hope for wanting to see the next thing you do. 'Cause karibu all of them you surprise me. Mi ya kwanza hata sikuwa najua what would happen. And then the second one, kwanza the conversation part. Si ulikuwa umeacha ka snippet kako ka part.
Yeah.
I was like, mlikuwa mnabishania na nini? Uko like, hata tulikuwa tunaongea tu. I'm like, eh, uko sure?
Zile za
Hii ni kubishana. Yeah, zi. Ilikuwa tu wewe. And then now the third one came, the third one caught me off guard. I was like, hey! Kijana ameamua kuwa an artist artist.
Kwani oh,
Ameamua kuwa Chris Brown himself. Huh?
hiyo tamia hapo ndo niliona yenyewe nakaa msanii, sitakudanga kwa video zote, ndo niliona yenyewe unakaa msanii.
But Shulak version.
As in tu unaweza tell na nikaa msanii, as in ilikuwa ni unapata ile, yes, ile hii ingine, yes, mtu anaona yenyewe unaimba wewe ni msanii, lakini mtu kwa zile, na huyu msanii kwani anakaa aje?
Okay. Oh yeah, okay. I see what you mean. Look fulani ya msanii, yeah.
Unanipa sasa hii
But some could improve within 3 videos.
sasa ilikuwa ni ile touch yenyewe, as in hata ukiangalia kwa zile za ni kamsanii, ni kamsanii.
Very rare. Yeah. Mjinga.
Mi sijui, let's see what the future holds.
But your project give me your feeling ya kutaka kujua what's next, what's coming through, what is Shulak going to do, what is next step, nini nini.
Oh, nini nini nini.
Mi sasa hata nataka kuuliza, when's the fourth video coming through?
Acha nirudi drawing board mwaka iishe.
Hey. Alafu saa acoustic unatoa lini?
Hiyo naweza eka anytime YouTube. I think ni ile tu, hizi ni zile tunashindanga umepostpone. Unapata hiyo kitu hata ina, I think inako, hebu acha nita confirm.
Ukiwafanya walie. Ukiwafanya walie.
Usinichoche hivi.
Eh, ah, eh?
But anyway.
Wewe siweke uone venye utasema.
Yeah. Mi mtu, I think nikapata live show mtu alie, I think naweza call it quits sasa.
Ah.
Niseme I'm not my helm. It's been
Na si hiyo ndo purpose ya ngoma zako ama?
unaonanga, lakini naonanga. Sasa ndo nasema I think inaweza kuwa moment ingine surreal, hata naweza retire.
Ndio. Ah, yeah.
Unaona vile watu retire kwa zile za.
Unaona your work imeguza msee to that point, yeah.
Unaonanga wasanii wale mademu wote wako front row.
Yeah. Wako yeah.
Wana scream, simu sijui ziko hapi. Unaona mwingine hata alikuwa record lakini ashakuwa lost in the moment, hiyo kitu hata ni kama irecord iko tena imekaa.
Yeah. Yeah. Any other angle, yeah.
Wewe niambie una perform uone mtu analia. Hiyo siku hata unaweza lala kweli?
Okay, mi naweza cringe, no offense.
Mi siwezi cringe. Ii, kwanza ni kwa zile za
No offense. Naweza kuwa like, I no offense, no offense.
unaangalia instrumentalist hivi kwa zile za gonga.
Gonga vizuri.
Finya kabisa kama ni mtu wa drum hivi.
Finya piano. Alafu unaongeza emotions.
Wacha sauti unanyonga.
Akisam. I can't wait for your concert.
Unajua umehit the right. Cha tuone.
Juu sasa utateseka kulearningi dance.
Ah, mimi sijali.
Lazima udance in a concert.
Mimi ikikataa. Okay, iwezi kataa.
Unajua kudance ni venye wewe ndo unajiambianga my left foot.
At times huwa zina cooperate, but ikifika hapo mimi sema We'll cross that bridge when we get there.
Juu zinako.
As in kwa akili mi dance fiti sana. Kwa akili.
Okay, I think karibu kila mtu dance vizuri sana kwa akili.
Kwa akili mi na Chris Brown tunakuanga hapa.
Hapa wewe ni MJ kwa akili. Baya sana.
Nikienda kuifanya haiendi.
Inalemea.
Kwa zile za But anyway, we are on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, The Awesome Twosome Podcast Official.
Yeah.
My personal handles, Lumas Shulak Instagram, Son of Mbogo Twitter, TikTok Shulak underscore. Yeah, that was a good conversation.
It was
It was a beautiful conversation.
a beautiful one. Mbona last time ulikataa niongelee eyebrows zako?
Tuonane next week. Peace guys. Nataka kuongelea eyebrows useme nini?
Si ni thick na ni supu.
Twende.
Si hebu fanya hivi.
Acha tuende. Alafu sasa uniambie. Siwezi fanyia kitu hiyo
For real. Huwezi? But at least unaweza wink. At least unaweza wink.
at least tumemaliza sasa.
Huwezi The Rock.
Zi. Hey. Kindume, don't get distracted.
Aje na eyebrows.
Usiende.
Aje na eyebrows.
Again, usiende kutuma koni pick up lines kwa TAT. Unaweza pata maybe hiyo siku nimelogin kimakosa. Nipatane na account yako nikuje nikustalk kwa zile za really. Unaweza sema hivi.
Oh my God. Let me ask by the way.
Alafu nikufollow. Juu siamini.
Ati alafu nikufollow.
Naangalia ukipost serious posts. Caption, you are the prize. Kwa zile
You are the prize. That was a direct attack.
Leo tufunge hii kitu.
Let me ask by the way.
Unajua kitu tumefunga since the 55th minute.
Wanatupenda. Aya. If you did actually find someone with a corny pickup line, unaweza endelea na the chat just to see, do you know?
Aizi, hiyo ni weird. I mean,
No, as in haiko sexual.
mi nitakucall. Nikwambie yo kuna nini, kuna DM iko hapo, I think ni unafaa kurespond. Imagine kutext alafu na najua ni boy.
Sasa nitakuja tu nione.
Sasa hata nini exciting na kutext na boy hivyo? Unajua in that moment na have kujifanya dem.
Exactly. Ujuangi venye ujajaribu shit.
Never, never, never.
Samujai. Especially like tuseme umesaidia kazini yako simu alafu akatext na msee, then huyu msee anaendelea kutext kazini yako ameenda. You just
Zi.
chani akili.
Hiyo ni weird, hiyo ni weird bana.
You are a holy person because hey.
Ati I love the way you sit when recording your podcast.
Si ndio?
So ati I could come sit on you. Ah, uongo kitu. Mimi mchezo si.
Si anajua ni mimi.
Sasa hata mimi mbona nimwambie hivyo?
Because it's fun. Ndo uone tu how you guys look. Yeah.
Dumb.
How you guys look when you're texting us.
Ah, hapana.
Anyway, Njoroge.
Maybe naweza soma, maybe naweza hata nikapata koni pick up line hapo, hata siwezi scroll kuona nimeambia nani.
Kisam. Anyway, Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kaunatic. Sina socials for now. And I don't know when I'll come back, but usijali ndarudi. As of what? As of you guys, I really hope you guys have a good weekend by the way. I wish good weekend na si utoka Fridays.
Man. Hey.
Like msilewe sana.
Have a nice weekend. Oh, mi wambia nikipost, lakini unajua ukiwaambia sana ni more.
Ukiambia aya, waambie for the females.
Oh, I've been your boy Shulak, aka the go-getter, aka the pace setter, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew. Have a nice weekend, guys. I love the ladies.
Clouds.
Kate loves the boys. We love you all.
The boys.
Collectively.
I don't date men.
See boys, as in sijaisema boys.
Ladies and then boys.
Sijaisema boys in that demeaning.
Yeah, namaanisha boys, no boys.
Boys, boys, yani, yeah.
Yeah, the boys, yeah.
Tunawapenda wote collectively.
Yeah, we do.
Tuonane next week. Peace.